Mpenzi mtazamaji, ukiniangalia hapa nilipo, nimependezea sijapendezea? Hapa ndio banda la VETA. Mbele ya banda la VETA unakaribishwa na picha ya mama mwenyewe na nukuu ya Mheshimiwa Rais. Tunazungumzia tatizo la kutokuwa na ajira. Tunasomesha watoto lakini hawana ajira. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunajengea uwezo vijana kwa kuwapatia ujuzi ili waweze kujiajiri wenyewe na kuajiriwa. Haya ndio mambo ya VETA. Na ukiingia ndani ya banda la VETA, kiukweli mambo ya VETA ni mazuri sana. Leo Sabasaba, banda la VETA limepata bahati ya kutembelewa na waziri kutoka nchi ya nje. Amekuja Tanzania kuangalia. Kwa hiyo nitamuuliza jina lake, atatutambulisha, alafu atatuambia ameona nini. Can you please introduce yourself and tell us a little bit about where you're coming from and what have you seen here in Tanzania?
Well, thank you very much. I'm Professor Pierre Gomez. I'm the Minister of Higher Education, Research, Science and Technology of the Republic of the Gambia. We are here in Tanzania to learn from the Tanzanian school. We are here on a study tour to see how TVET is being implemented here. And we are happy with what we've seen. We've seen the systems that have been put in place at governance level. We've also seen its application at the tertiary and higher education level. And then also we've seen the linkage between academia and the industry. And we are highly impressed with what we've seen. And we want to say congratulations to VETA, congratulations to the Ministry of Education, Science and Technology, and congratulations to Her Excellency the President and the people of this great nation, Tanzania.
Wapenzi watazamaji, hii ni habari njema sana kwa taifa letu la Tanzania. Tumezoea kupata wageni kutoka hapa nyumbani, lakini sasa watu wa nchi nyingine wanakuja kujifunza Tanzania. Mkurugenzi mkuu wa VETA CPA Anthony Kasore atatueleza kidogo ugeni huu una maana gani kwa taasisi yetu ya VETA. Kwa kifupi tu, karibu.
Asante sana. Jina langu ni Anthony Mzee Kasore, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Leo tumepata ugeni kutoka nchini Gambia ambapo tumekuwa na waziri anayehusika na masuala ya elimu katika nchi ya Gambia, na ugeni huu umekuwepo hapa kwa ajili ya kujifunza masuala mengi ya elimu nchini, lakini pia na kujionea masuala mbalimbali yanayofanyika kuhusiana na masuala ya elimu, sayansi na teknolojia pamoja na ubunifu hapa nchini. Na leo tumeweza kupata nafasi kuja hapa Sabasaba kwa ajili ya kujionea pia shughuli ambazo taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia zikiwa zinafanya shughuli zake. Na sisi kama VETA ni taasisi mojawapo ambao wameweza kuitembelea. Kwanza wameweza kuitembelea katika ziara yao, lakini pia wamepata nafasi ya kuja kuitembelea sasa katika maonyesho haya ya Sabasaba. Na kwetu sisi tumekuwa na furaha kubwa kuweza kupata ugeni huu, na wameweza pia kuona vitu mbalimbali ambavyo VETA tunavifanya, kuanzia kwenye utoaji wa mafunzo mpaka kwenye ubunifu na mpaka mwisho wa siku kuweza kuwafundisha watu ujasiriamali. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia wameona kwamba namna gani tunavyokifanya na namna ambavyo kimeweza pia kuwa impress kuona ni muhimu kuhakikisha kwamba mafunzo jinsi yanavyotolewa, lakini na mwisho wa siku kuyapeleka sasa katika kumwezesha mtu kufanya biashara au kujiajiri na kuajiriwa katika maeneo mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu pia waliona msingi na mfumo wa elimu wa nchini Tanzania, pia hapa wameweza kuona namna gani VETA tunavyofanya shughuli zetu na mafunzo yetu tunayoyatoa. Kwa wamejionea kwa kiwango kikubwa jinsi mafunzo yetu yalivyojikita katika hands-on skills, badala tu ya kufundishwa hivi vitu na kuwa na hands-on skills. Kwa hiyo tunaamini pia kama alivyosema, wameweza kujionea na mengi watayachukua kwa ajili ya wao kwenda kuyatekeleza katika mfumo wao wa elimu. Kwa hiyo sisi tunawashukuru na tunawakaribisha sana, na wamejionea mengi sana hapa nchini na tunaamini pia wataenda kuyafanya mengi katika nchi yao. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, karibuni sana. Thank you Honorable.
Mambo ya mamitambo na mamitambo ya VETA yanaendelea hapa, hebu shuhudieni. Kuna kitu kinatembea hapa, mnaweza mkaona yale mambo ya industrial automation. Ofisa atajitambulisha hapa na kutuambia hiki tunachokiona hapa mbele ni nini. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Joshua Mwankusie, mimi ni mkufunzi kutoka VETA Kipawa. Hapa mbele yenu tuna modo kwa ajili ya kufundishia mechatronics.
Mechatronics ni mifumo inayowezesha viwanda au mashine za viwandani ziweze kufanya kazi automatically. Kwa hiyo sisi kama VETA Kipawa tunawafundisha vijana jinsi ya kufanya troubleshooting katika kiwanda kama hivi. Wanafanya troubleshooting katika kiwanda, pia tunaweza tunawafundisha vijana namna ya kufanya programming kutoka kwenye hizi PLC kuja kwenye kiwanda ili kiwanda sasa kiweze kuoperate automatically. Karibuni sana VETA Kipawa, karibuni sana VETA kwa ujumla. Asante.
Kama mlivyoona pale alichosema mama, VETA inawajengea vijana uwezo. Hawa mnaowaona ni wahitimu wa VETA wamejengewa uwezo, wanaitwa Jovisa Cooling Limited. Hebu tueleze kidogo, nyinyi VETA imewafanyia nini na mmewezaje kujiajiri mpaka mnatengeneza AC kama za Ulaya?
Baada ya kuhitimu VETA, tumefanikiwa kufungua kampuni ambayo ni Jovisa Cooling T Limited, na tunahusika na kuuza, kufunga na kutengeneza, yaani kufanya service za air condition za majumbani, viwandani na maofisini. Kwa sisi tunapatikana Ubungo Riverside pale karibu na kiwanda cha Azania, ila tunatoa huduma pia sio kwa Dar es Salaam tu na mikoa mingine ya Tanzania. Huduma yetu ni nzuri, tunawakaribisha sana vijana waje wasome VETA kwa ufundi mbalimbali. Kwa mfano mzuri, mimi nimemaliza degree University of Dar es Salaam, lakini siku sita niliona fursa ni nyingi VETA, nikaja kuchagua refrigeration and air condition, na sasa hivi nimenufaika vya kutosha. Tunawakaribisha sana.
Ndugu yangu, bosi wangu na rafiki yangu Profesa Adolf Mkenda, hawa ndo wale vijana ambao waziri mkuu amewazungumza, watu wakawa na wabeza. Jamani, mnayaona hayo mambo ninayowaambia? Watu mliosoma mpaka chuo kikuu, msijivunie macheti yenu ya chuo kikuu mkafikiri ni dili kubwa. Dili kubwa ni kuyaweza maisha. Huyu jamaa amepiga BCom pale UD, BCom haikumsaidia kitu, kaingia kwenye ufundi kwenye VETA. Sasa angalia mambo aliyoyafanya. Angeishia BCom, angeishia kwenye makaratasi, kaja VETA anafanya mambo makubwa kabisa.
VETA Sabasaba tumewaletea kona ya watoto. Kona ya watoto tumetenga fani 4 walau za kuweza kuwasaidia watoto na kuibua vipaji vyao. Katika Sabasaba ya 49 ya maonyesho ya ambayo ni fahari ya Tanzania Sabasaba, tumewaletea VETA kona ya watoto. Kuna fani 4. Fani ya kwanza ni ya ushonaji nguo, fani ya pili urembo na ususi, fani ya tatu ni masuala ya jikoni na fani ya nne umeme. Lengo ni kuwasaidia watoto waweze kujua vitu vya msingi wanapokuwa shuleni na pia ni njia mojawapo ya kuweza kukuza vipaji. Kwa katika sekta ya ushonaji tunawafundisha watoto namna ya kukunja nguo, kuhifadhi nguo, kufungua vifungo, kushona vifungo na kufanya repair nguo kama inapokuwa imepata hitilafu ya kuchanika. Kwenye sekta ya urembo na ususi tunawafundisha watoto namna ya kuchana nywele, namna ya kutunza nywele, namna ya kama kuna wengine wanapenda kusuka, basi tunaona watoto wana vipaji vya kusuka. Vivyo hivyo jikoni, namna ya kuandaa meza, namna ya kufuta vyombo, kushika glasi, vile vitu vya msingi ambavyo labda nyumbani kwake tukiwauliza watoto wanasema hawavipati kwa wazazi wao. Na hatua ya nne, namna ya kujifunza kuona mwanga au taa inawakaje. Kwa hiyo mwalimu anatumia simple model ya kuweza kumwelekeza mtoto mpaka umeme anauona unawaka. Kwa mwaka huu VETA tumewaletea watoto lengo na nia kuwa inspire wazazi waone namna gani VETA tunafanya kazi na pia kukuza vipaji. VETA tuna uwezo wa kukuza vipaji. Hivyo basi tunawaasa wazazi wote, karibuni VETA kwa ufundi stadi, fursa kwa wote.
Kazi za majumbani ni kazi kama kazi nyingine. Katika nyumba zetu tuna wale ambao ni wasaidizi wa nyumbani, wengi wanawaita dada, wengine ni mtu wa maua au gari anaitwa shamba boy au kijana. Zile pia jamani ni ajira, na VETA wanatoa elimu ya kuwafundisha. Hapa mnaweza mkaona kwenye hili desk, na kuna dada pale tutaongea naye kwanza. Jitambulishe jina, utueleze kuhusu hizo kazi za majumbani, ni kazi kama kazi nyingine, mnafanya nini ndani ya banda la VETA?
Asante sana ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Maria Shimba, natoka shirika la watu waliojitolea ulimwenguni. Mimi ni gender expert. Tuko hapa Sabasaba Kwenye maonyesho ya VETA, kwenye banda la VETA, tuko hapa kwa ajili ya kutangazia umma kuhusu uwepo wa mtaala wa wafanyakazi wa majumbani ambao umeanzishwa na VETA kwa ufadhili wa serikali ya Italy. Ni short course inayopatikana katika vyuo 6 nchini kwa Tanzania bara na vyuo 3 kwa upande wa Zanzibar. Vyuo hivyo kwa Tanzania bara ni pamoja na VETA Chang'ombe Dar es Salaam, VETA Dodoma, VETA Iringa, VETA Mikumi, VETA Tanga na VETA Lindi. Na kwa upande wa Zanzibar kuna Mkokotoni, Makunduchi na Daya kule Pemba. Ni short course ambayo inapatikana kwa muda wa mwezi mmoja, wa miezi 3 ama miezi 6. Wafanyakazi wa majumbani wanapata fursa ya kujifunza yale mambo yote ya kazi za nyumbani, ikiwa ni pamoja na namna bora ya uandaaji na upishi wa vyakula vya aina mbali mbali. Watajifundisha masuala ya kubake, kwa maana ya kwamba watafanya vitu vya ngano, utengenezaji wa chapati, mandazi, mikate, keki na kadhalika. Maanake tunasema vitafunwa kwa lugha rahisi au nyepesi kueleweka. Lakini pamoja na hayo, wafanyakazi wa majumbani wanafundishwa masuala mazima tunasema ya usafi wa kufua, kunyosha na kuzikunja nguo na kuziweka mahali husika.
Mtanisamee dada, nimemkatisha kidogo ili watu mje ndani ya banda la VETA hapa Sabasaba muweze kusikia na kuona. Tuna muhitimu hapa, dada jitambulishe jina alafu tuambie ilikuwaje umekubali kuja kusoma VETA.
Kwa majina naitwa Mwamtumu Adamu, ni mhitimu ya kozi ya wafanyakazi wa majumbani, nimehitimu chuo cha Dar es Salaam VETA Chang'ombe. Kilichonivutia, mwanzo nilikuwa sina ujuzi wowote. Baada ya kupata elimu nikaamua kujiunga. Namshukuru Mungu, baada ya kujiunga kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivijui, lakini sasa hivi navijua na nipo vizuri kuliko mwanzo nilivyokuwa. Nilikuwa siwezi kutengeneza keki, nilikuwa siwezi kutumia baadhi ya mashine za usafi, nilikuwa siwezi kukea kwa umakini kwenye malezi ya wazee na watoto, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimeipata hiyo fursa, nimeifanyia kazi. Na pia nilikuwa sijui haki zangu mimi mfanyakazi kama mfanyakazi, lakini mwisho wa siku nimesoma na najua mimi mfanyakazi nina haki gani, kipi ambacho nastahiki na kipi ambacho sistahiki.
Wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake na Tanzania kwa jumla, wale wadada wa nyumbani, wafanyakazi wa nyumbani, wale ile kazi ni kama kazi nyingine, wapeni fursa za kusoma. Kwa hiyo nyinyi ambao mnatazama huko majumbani, hasa watoto, mtakuwa mnaona, mwambieni baba na mama, baba mama, dada mpeleke shule VETA akajiendeleze, hata kama anaweza kazi zote nyumbani. Hakuna ubaya mkiwapa fursa wa dada wenu wa nyumbani kuja kujibrachi hapa VETA na kufanya kazi nzuri zaidi huko majumbani kwetu. Hata dada yetu tutakuleta VETA. Ndani ya banda la VETA kuna mambo mazuri, mambo super, yani tunaita mikwaju, yani kiatu safi kabisa. Yani hiki mimi kwa sababu ni mvaaji wa viatu, yani najua kabisa hiki kiatu kiko kama Clarks, safi kabisa, unaona ngozi safi, yani ukiangalia huwezi amini hii buti imetengenezwa hapa Tanzania. Jeshi letu la wananchi stalije VETA lipate buti za ukweli. Kuna ofisa atajitambulisha jina, alafu atatuambia hiki ni nini na kinapatikanaje. Karibu.
Asante. Naitwa Hamidu Shabani Nahembe, mwalimu wa bidhaa za ngozi kutoka chuo cha VETA Dakawa. Nimeleta bidhaa hizi tulizoshirikiana walimu na wanafunzi kufanya ubunifu na kuzileta hapa katika maonesho ya kibiashara ya kimataifa Sabasaba kwa ajili ya Watanzania waweze kuona kazi ya mamlaka ya ufundi stadi na baadaye waweze kujifunza na wao wakawe wajasiriamali, waongeze vipato vyao na hatimaye uchumi wa nchi kuweza kukua. Namba zangu ni 0659 75 75 28, chuo cha VETA Morogoro Dakawa. Karibuni tujifunze VETA, ujuzi, fursa kama zote. Karibuni sana.
Mimi kwa jina naitwa Veronica Gabrieli, ni mwalimu kutoka chuo cha VETA Mwanza. Ni mwalimu wa ubunifu wa mavazi. Kama mnavyoyaona hapa, hili ni vazi la mama, anaweza kavaa Tanzania na anaweza kuingia sehemu yoyote ile na akapendeza. Pia tumetengeneza mavazi Yanayotumika na wapishi kama hivi mnavyoliona. Kwa hiyo akivaa mpishi hapa, hata akipika chakula, unakula chakula ukiwa umeridhika kabisa kwamba hiki chakula kimeandaliwa na mtu ambaye ni msafi na ambaye ni nadhifu kabisa kupitia mafunzo yetu ya VETA. Pia tunatengeneza mavazi ya kazi kama hivi mnavyoona. Hizi ni nguo za kufanyia kazi. Sisi mafundi ni lazima tutumie safety tunapokuwa tunafanya kazi zetu za ufundi. Kwa hiyo lazima fundi avae nguo kama hizi hapa kwa ajili ya kufanya kazi zake na aonekane kwamba ni fundi ambaye ni mahiri.
Wale ambao wamekuwa wakiangalia vipindi vyangu vya Sabasaba na PPR, Nane Nane na PPR, na wale ambao mlipata bahati ya kuangalia maadhimisho ya miaka 30 ya VETA, huyu dada mnaomuona hapa, mtakuwa hii sura mlishaiona. Kama mjaiona niwakumbushe jina, anaitwa Paulina Chuma. Paulina Chuma ni chuma kweli na ni mtu wa machuma chuma. Paulina, umetuletea nini kwenye Sabasaba hii?
Safari hii Sabasaba nimewaletea swing kama mnavyoiona hapa, nipo na swing na nimekuletea stendi ya maua iko hapa, nimekuja na stendi ya viatu, lakini pia kubwa zaidi nimekuletea kitanda cha triple decker. Nimeleta kitanda cha triple decker, kitanda ambacho kina uwezo wa kubeba watu zaidi ya watatu. Yaani hapa chini ni 2.5 na hapa ni 2.5. Hapa nalala mtu mmoja, mtu mmoja, lakini juu ni kitanda cha 5 kwa 6 ambacho kwa watoto nalala hadi watatu, lakini kwa watu wazima nalala mmoja, wawili, inategemea. Na kama mnavyokiona ni kitanda imara kabisa, kimetumiwa chuma. Hiki kitanda tumekiweka kikubwa juu ili tupate space ya kuweka vitanda vidogo chini. Lakini pia tumeangalia kwa mazingira ya sasa hivi utandawazi, especially tumeangalia zaidi kwa watoto wa kiume. Hiki kitanda kikaa chumba cha watoto wa kiume kinakuwa kizuri zaidi. Watoto wanapofikia ule umri wa ukuaji, kulala wamebanana inakuwa haifai kwa mazingira yanayoendelea sasa. Kwa hiyo tuliangalia akilala hapa mmoja, akilala hapa mmoja, hata kama una watoto wawili anaweza akaja mgeni, ndio ile mjomba, mtoto wa nani, anaweza kalala juu. Kwa hiyo tumeangalia pia mazingira hayo.
Huyu anachofanya jamani, Paulina, ni kitu kizuri kwenye familia zetu. Hata mi pale nyumbani kwangu, wale watoto wangu wadogo wawili wa mwisho, yule PJ na mwenzake Kasandra, bwana, tuna kitanda cha kawaida. Siku baba na mama hawapo, watoto wanaruka ruka kwenye kile kitanda na lile godoro linawarusha ruka ruka ruka, mwisho pa chini na kitanda na chaga zote zimedondoka chini, watoto wamevunja kitanda.
Yeah.
Da, kumbe watoto watundu namna ile ni ngoma hii hapa, hata waruke ruke vipi. Lakini kitu kizuri Paulina, ufanya kitu kizuri, 6 kwa 6 juu hapa ni kulala.
Lakini pia mimi ni mhitimu wa chuo kikuu, nina elimu ya degree kwenye business administration. Baada ya changamoto za ajira nikaamua kusoma VETA, nimesoma welding na baada ya kugraduate welding nimefungua kampuni hiyo, niko na mwenzangu tunafanya shughuli zote. Kampuni inaitwa Pahiro Enterprises. Tunashughulika na shughuli zote zinazohusiana na chuma, lakini tumeenda mbali zaidi, tunafanya mpaka aluminium, madirisha ya aluminium, milango, tunatengeneza madirisha, magrill, mageti, vitu vyote vinavyohusiana na chuma pamoja na furniture. Karibuni sana, tunapatikana Dodoma Kisasa Sheri. Kwa mawasiliano 0653 89 59 17. Karibuni sana.
Mimi jina langu ni Esther Mdoe, afisa uhusiano kutoka VETA, na tuko kwenye maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya 49 hapa Dar es Salaam. Na kwenye banda letu la VETA kuna vitu vingi, kuna bunifu zilizobuniwa na wanafunzi, kuna bunifu zilizobuniwa na walimu, lakini pia wahitimu wa VETA. Na mbele yetu hapa pia tutakwenda kuzungumza na muhitimu wa chuo kikuu ambaye baada ya kuona hakuna fursa kutokana na taaluma yake aliyopata chuo kikuu akaamua kuja VETA, na yeye mwenyewe pia atajielezea. Lakini kwa ushahidi zaidi ni classmate wangu, nimesoma naye chuo kikuu, lakini pia nimesoma naye kidato cha 5 na cha 6. Kwa hivyo Watanzania wanaweza kuona kama hii slogan ya kusema kwamba wahitimu wa vyuo vikuu waje VETA, wanaweza kuona kama vile ni kitu cha kupika pika hivi, lakini hapana. Huu ni ushahidi kabisa, ni classmate wangu na ataongea yale aliweza kujifunza VETA, lakini yuko hapa kwenye maonyesho Sabasaba ili Mtanzania ambaye yuko huko nje akifika hapa kwenye banda la VETA atashuhudia wahitimu wa vyuo vikuu na degree zao wameunga mkono kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba ukimaliza degree yako unaweza kwenda VETA, na tunao hapa watashuhudia wao wenyewe.
Matunda waliyopata baada ya kuja VETA kusoma fani mbalimbali.
Kwa wale vijana ambao mnaangalia kipindi hiki na mnamfahamu Profesa Adolf Mkenda, mwambieni Profesa Mkenda, tumeona wale vijana wako chuo kikuu walioko VETA. Huyu dada hapo unavyomuona, hata kwa macho ya kawaida mimi nikimtazama, dada ni mrembo. Dada St. Augustine ulisoma nini mwanzo?
Nilisoma degree ya uandishi wa habari.
Wewe utakuwa utendei yake. Yaani wewe una degree ya uandishi wa habari ya St.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Augustine University. Yaani ina maana kwamba hata waandishi wa habari wanakosa kazi. Yaani unasoma uandishi wa habari, una degree ya uandishi wa habari, umeweka degree kabatini, umekuja huku, ilikuwaje? Kwa kifupi
Sio kama nimeweka degree kabatini, bado natumia uandishi wangu kwenye biashara yangu. Baada ya kumaliza, nikaenda VETA. Nimeenda VETA, nimechukua kozi ya ushonaji na ubunifu wa mavazi na nilivyomaliza VETA, nimerudi nyumbani nikafungua kampuni yangu ambayo inaitwa Nsimbi Trends na inabuni na kutengeneza nguo mbalimbali. Nimejikita hasa kwenye nguo za kiume kwa sababu nimeona pia hiyo ni fursa kwangu, kwa sababu wanawake wengi au mabinti wengi kwa hapa Tanzania, ma fashion designers wenyewe wanatengeneza sana nguo za kike, lakini mimi nimekuja tofauti kidogo kwa kutengeneza sana nguo za kiume, na nashukuru Mungu nimefanikiwa kushiriki kwenye maonyesho mbalimbali makubwa yakiwepo Swahili Fashion Week, na nimefanikiwa kufanya kazi na madesigner tofauti tofauti ambao wa kutoka nje, mfano madesigner kutoka Ghana. Hiyo yote ni elimu yangu niliyoipata chuo kikuu, imenisaidia kunipa ujasiri kuweza kuwasiliana, hata kukutana na watu mbalimbali wa level mbalimbali, kuwasiliana nao na kufanya nao kazi.
Hili la wahitimu wa chuo kikuu kusoma VETA lilileta mjadala mkubwa kidogo tangu baada ya kauli ya waziri mkuu. Wasomi wa chuo kikuu wenyewe, hasa wale walimu wa vyuo vikuu, wanakasirika kwamba kwa nini mtu asome mpaka chuo kikuu alafu aje ashuke kusoma VETA. Ina maana tuna changamoto ya elimu yetu. Kuna elimu ambayo tunatoa haifundishi watu kujiajiri. Tunafundisha elimu ya nadharia, watu wasubiri kuajiriwa. Ukija VETA kaka, hakuna kusubiri kuajiriwa kaka wala dada. Ukija VETA unapigwa shule, ukitoka shule unajiajiri mwenyewe. Kama dada hapa sasa hivi ni boss, na zile nguo hapa wote tutavaa. Hata mimi mwenyewe nikitoka hapa kesho mkiniona mtaniona nimevaa nguo ya hapa mahali. Ndani ya banda la VETA pia kuna saluni, watu ambao wanatembea tembea, kuna vumbi. Kuna dada atajitambulisha jina, alafu tutaona mfano. Hizi nywele mnaoziona hapa mnaziona kama nzuri na zimependeza. Hapa sasa ni kabla. Dada jitambulishe jina, alafu tuambie hapa mnatoa huduma gani.
Kwa jina naitwa Judy Marcus Mwita, mwalimu wa saluni mapambo na urembo kutoka VETA Shinyanga. Hapa katika banda letu la VETA tunatoa huduma na pia tunatoa mafunzo kwa vijana wetu kwa ajili ya kutengeneza vitu vya asili kwa kutengeneza mafuta na sabuni hizi unazoziona hapa. Tunaweza kutumia vitu vya asili, mchele, tango, parachichi na papai. Na pia tunatoa huduma kwa wateja wetu. Kama sasa hivi nafurahi sana nimepata mteja ambaye anataka kumnyosha nywele zake, nimpe huduma ili akitoka pale nje aweze kututangaza, aone kazi ambayo tunafanya.
Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona sasa hii kazi ni kama inamalizika. Hebu dada tueleze kidogo, umefanya nini na nini kwa dada?
Nimemuosha, nikamwekea steaming na nikamfanyia blow dryer na kumstyle.
Haya, sasa wapenzi watazamaji, hebu mtazameni, hebu simama tu tazameni. Linganisha alipoingia na sasa anapotoka.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Mi naitwa Neli Matei. Huduma za VETA ni nzuri, nimehudumiwa vizuri, mnaona nilivyobadilika, nilivyokuja na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo nimebadilika, kwa hiyo huduma ya VETA.
Natoa wito kwa wale wadada wote mnaokuja Sabasaba, wadada ambao mnajipenda, mnapenda nywele zenu, mnapenda ngozi zenu, mnapenda sura zenu. Ukija Sabasaba baada ya kutembea sana, nywele zinaingia vumbi vumbi, unachoka kidogo. Pita banda la VETA, ulizia salon, njoo dada akutengeneze. Ukitoka hapa sasa hivi hapa tunakwenda out kabisa, hauhitaji tena kitu kingine. Kwenye banda la VETA tumefika eneo la watu ambao hali unaiona kama ilivyo.
Hawa wana ulemavu lakini wanafanya kazi nzuri kwa kujituma na kwa mikono yao. Sasa kuna dada hapa mbele yangu, sogea kidogo dada. Dada, jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Priska Samuel Mwaipopo.
Priska, imekuwaje umekuja kununua vitu hapa VETA? Umenunua nini?
Nimenunua hii hapa pochi. Kwa kweli nilikuwa napita nikaja nikawaona kuanzia pale, nikasema ngoja nitembelee nijifunze, maana mimi mwenyewe ni mtu wa VETA. Huwa napenda sana ubunifu ubunifu. Kwa hiyo nimefika hapa kwanza kunielekeza jinsi alivyokuwa ameshona hii pochi, na ukiangalia kweli inavutia jinsi alivyoshona shona na namna anavyoshona, na mtu mwenyewe ukimwangalia anavyoshona unasema da, kweli.
Sasa mpenzi mtazamaji, nimemuoji huyu dada kwa makusudi. Ukiangalia hii pochi ilivyo nzuri, alafu ukiangalia imetengenezwa na nani na hali alionayo, ukinunua vifaa vya namna hii kwa hawa watu, wewe unafanyika baraka.
Kweli.
Ukinunua vitu kwa hawa ambao wana uhitaji, mnafanyika baraka. Hii pochi wewe ameinunua kama pochi, baraka ambayo hii pochi itampa haielezeki. Sasa huko majumbani kwa siku zilizobaki za Sabasaba, nyinyi ambao mnataka kuja kuvuna baraka za kununua vitu vya wahitaji, njooni kwenye banda la VETA, utawakuta wahitaji hapa nje wana ulemavu lakini sio ombaomba, wanajituma, wanafanya kazi. Naomba tuje tuwaungishe na sisi tufanyike baraka ndani ya maisha yetu. Dada, hongera sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, tumefika kwenye eneo la watu wenye mahitaji maalum kama unavyowaona. Mimi mwenyewe inabidi nipige magoti hapa tuzungumze. Kaka, jina unaitwa nani?
Jina naitwa Abdi Athumani.
Amri Athumani, nimeona umetengeneza vipochi vizuri sana.
Ndio.
Tuambie, kutokana na hii hali ulionayo, unawezaje kutengeneza vifaa kama hivi?
Sababu iliyosababisha nikavutika, nikashawishika kufanya vitu kama hivi, nilienda VETA nikajifunza ufundi nao utakaonisaidia mimi, na baada ya hapo nikaja kujiajiri mwenyewe kwa kutumia elimu ile niliyopewa kule VETA na elimu ya na akili yangu nikaanza kutengeneza vijamaa kama hivi hapa na jingine begi hili hapa kwa kutumia nini akili yangu na ile elimu niliyopewa wapi VETA.
Basi wapenzi watazamaji, njooni hapa katika banda la VETA tumuunge mkono Bwana Amri. Yeye ingekuwa ni mtu mwingine angekuwa ombaomba, lakini yeye sio ombaomba, anazalisha mwenyewe. Kuna sehemu nyingine tena hapa VETA. Bado niko kwenye hili banda la VETA na meza nyingine hapa. Huyu naye ana hii hali mnayoiona, na hii ni ajali ama ulizaliwa hivi?
Nilizaliwa hivi.
Jina unaitwa na jitambulishe jina, alafu hali ulionayo unawezaje kushona na una mavazi mazuri kama haya?
Jina langu naitwa Riziki Stefan Dumba, ni muhitimu kutoka chuo cha ufundi stadi VETA Songea. Pia ni mnufaika wa haya mafunzo ya ufundi stadi yanayotolewa na VETA. Nilianza elimu yangu 2020 nikahitimu 2021, lakini hapo nyuma kabla sijaanza elimu yangu ya ufundi VETA nilikuwa sina ujuzi wowote, lakini baada ya kufika VETA nilipokelewa vizuri, nikapewa ushirikiano uliokuwa mzuri, lakini kutokana na changamoto nilionayo VETA walinichagulia fani, nayo fani walionichagulia ni fani ya ushonaji, nami nikatokea kuipenda, nikaonesha jitihada iliyokuwa nzuri kwa walimu wangu na hatimaye nikahitimu mafunzo yangu ya ufundi ya ngazi ya pili nikiwa fundi ambaye leo hii naaminika na jamii. Kwa hiyo wito wetu au rai yetu kwa jamii ni kwamba hata mwenye ulemavu ana uwezo wa kufanya kazi kama jinsi wanavyoweza kufanya kazi watu wengine, bali msitunyepae. Kinachopaswa mtupe tu ushirikiano, nasi pia tunaweza tukawa ni moja ya watu ambao watakaoweza kuongeza pato la taifa.
Asante sana.
Asante.
Watazamaji mnaweza mkaiona ile picha pale, yule ni Mama Samia yuko na huyo bwana hapo. Kama hata Mama Samia amekuja na kuwaunga mkono, we ni nani usiwaunge mkono? Nayo sehemu nyingine hapa VETA kuna dada hapa na yeye ana changamoto pia. Dada, na wewe pia ulizaliwa hivi ama wewe ni ajali?
Nimezaliwa hivi.
Haya, na huyu naye amezaliwa hivi kwa changamoto ya mikono, lakini naye ni fundi. Jitambulishe jina, alafu tuambie unawezaje kushona na VETA imekusaidiaje.
Ninaitwa Gonsalva Lungu, nimetokea VETA Songea. Mimi nimemaliza 2020 kupitia masomo yangu ya ushonaji.
VETA nimefaidika vitu vingi kwa sababu kipindi naenda VETA nilikuwa siwezi kufanya lolote, hata kusukuma mashine nilikuwa siwezi, lakini baada ya kutoka VETA ndo kama mnavyoona nashona nguo za aina zote na nafanya kazi za aina zote, na VETA imenisaidia sana kuweza kujisimamia mwenyewe. Mpaka sasa na mimi nina ofisi yangu na nina wafanyakazi wangu na walipa mshahara. Lakini mara ya kwanza nilikuwa sijui chochote, lakini kupitia VETA na walimu wa VETA na ushirikiano wao wameweza kutuinua na sisi tumeweza kufanya jambo mbele ya jamii na likaonekana.
Dar es Salaam Sabasaba.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR.
Lakini taarifa inayofuata hivi sasa ni wakati biashara na usafirishaji Afrika Mashariki EACLC, ambaye ni mdhamini mkuu wa maonyesho.
Tukutane tena basi hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Sabasaba na PPR.